Vipi, naitwa Mr. House Decoration bwana. Kwenye ile project yetu ya ghorofa tumekuja kuchukua kokoto. Sasa kuna elimu hapa ambayo ningependa niwape wadau wangu kwenye swala zima la kokoto. Unapoagiza kokoto, unaambiwa hii gari inabeba labda, hii hapa inabeba labda cubic mita 20 au cubic mita 10. Kwa mfano kama hii unaweza ukaambiwa inabeba cubic mita 10. Sasa kwenye swala zima la cubic mita, cubic mita ni hichi kijiko, kikijaa hichi kina cubic mita 2, kikijaa hichi kidude kina cubic mita 2 kama ambavyo unavyokiona hapo. Lakini sasa zingatia kodi kwamba hawa watu ambao tunawapa dhamana ya kutubebea hawa wenye magari mara nyingi huwaga wanachakachua kwenye magari yao. Yaani hii bodi inachakachuliwa, inatengenezewa bodi nyingine katikati kwa maana ya partition. Kwa hiyo usipokuja kusimamia mwenyewe zoezi lako hili la kokoto, kujua vimeingia vijiko vingapi kwa maana ya cubic mita ngapi wakiwa wanashusha, laza utakuwa umepigwa. Kwa hiyo hakikisha kama una project kubwa ya maana, make sure unakuja unasimamia mwenyewe kama hivi. Mimi nimekuja kusimamia zoezi langu hapa kuhakikisha mteja wangu hafanyiwi ubabaishaji. Umeona? Kwa maana mpaka hapo sasa hivi ishaingia cubic mita 6. Kwa hiyo hiki hapa hiki ni cha tatu. Kuna cubic mita 2, kwa hiyo 2 mara 3 maana yake ni 6. Kwa mpaka hapo sasa hivi zishaingia cubic mita 6. Lakini hapo ungeambiwa hizo zishaingia cubic mita 10 ama na zaidi. Lakini ukija mwenyewe kusimamia zoezi lako, mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Kwa hiyo ni mifumo tu ambayo unatakiwa kuijua wadau wangu, na mimi kazi yangu ni kuwasanua kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Na ukinifuatilia mimi, wallahi ujenzi kwako utakuwa ni rahisi sana. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to